Zaburi sura ya 13, Biblia inasema, E Bwana, hata lini utanisahau hata milele?
Hata lini utanisahau?
Until when will you forget about me?
Hata milele? Hata lini utanificha uso wako?
Hata lini utanificha uso wako?
Mstari wa pili. Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu,
Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu,
nikihuzunika moyoni mchana kutwa?
nikihuzunika kila siku namna hii? Hata lini?
Hata lini adui yangu atukuke juu yangu?
Hata lini adui yangu atukuke juu yangu?
Mstari wa tatu. E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala
E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, atie nuru macho yangu, nisije nikalala. Sema nisije nikalala.
Nisije nikalala.
Hebu sema vizuri, nisije nikalala.
usingizi
Hebu sema vizuri, nisije nikalala. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
usingizi wa mauti. Mstari wa nne. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Mstari wa tano. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako.
Huyu ni mtu ambaye ni mfano wa sisi leo.
Not count with me. This is a person the same like us today.
Yapo mambo unayapitia katika maisha yako.
There are things you're going through in your life.
Umefika mahali unasema itakuwaje maisha yangu?
You have gotten to a point and you're asking yourself, how shall my life be?
Unafika mahali unajiuliza maswali, ninaelekea wapi?
You are asking yourself, where am I headed?
Mbona nimesoma?
I'm educated.
Mbona nimesoma?
I am educated.
Mbona nimeolewa?
I am married, yes.
Mbona nimekuwa?
I am grown, yes.
Mbona nina biashara?
I have a business, yes.
Lakini reality ya matokeo haiendani.
But the reality of your results is not in one accord.
Wapo watu wanafanya biashara, biashara kidogo, lakini wanakuwa haraka.
There are people who do business, a small business, but they grow up very well.
Kwa nini wewe unabaki pale?
Why are you stagnating?
Ndio maana Daudi alifika mahali akaanza kulia, akaanza kulalamika, akaanza kusema, mpaka lini adui yangu atainuka?
That's why David got to a point and started crying. He started lamenting. He started saying, until when that my enemy will be exalted?
Mpaka lini nitaonewa?
Until when will I be despised?
Mpaka lini nitakuwa chini?
Until when will I be down?
Mpaka lini nitashushwa?
Until when will I be humiliated?
Maisha yetu Mungu ameiumbia ushindi ndani yake.
Our lives. God has formed victory in our life.
Mungu ameiumbia spirit ya creation.
God created a spirit of creation.
Kwa tunaposhindwa kufikia pale kwenye ndoto, manake kuna mahali shetani amefanya kazi.
So when you fail to get your dreams, it means there's somewhere the devil has worked.
Sema haleluya vizuri, barikiwe sana.
Hallelujah.
Unapoangalia uzuri ulionao, lakini umeshindwa kufika mahali unapotaka.
When you look at your beauty, but you have failed to get where you wanted.
Kwenye manyumba tunamotoka wapo mabinti wazuri.
In the houses where you come from, there are beautiful daughters.
Kuna manyumba tunamotoka wapo wavulana wazuri.
There are houses where you come from. There are handsome men.
Kuna manyumba tunamotoka wapo watoto wenye akili shuleni.
There are houses where you come from. There are intelligent children in school.
Lakini utakuta mtu anasoma, anafika mahali, ana graduate, anapata degree, anasoma zaidi, anasoma mpaka miaka 50.
But you'll find someone who's educated and then gets to a point, they graduate. They obtain their degree. They go further for studies, even for 50 years.
Lakini baada ya yote anachukua vyeti anaweka ndani, anakaa kijiweni, anaanza kufanya kazi za barabarani.
But after everything, they get the certificates and put them inside. And then they go to workshops. They start working along the roads.
Yapo mambo ambayo shetani ameipandikiza.
There are things the devil has implanted.
Ndio maana huyu mtumishi wa Mungu Daudi aligundua hiyo, akasema hapana, jinsi nilivyo na yanayoendelea haya sio ya kwangu.
That's why the servant of God, David, realized that. And he said, no, the way I am and what is going on, this doesn't belong to me.
Sema haleluya vizuri, barikiwe sana.
Say hallelujah.
Jinsi nilivyo na ninayoyaona haya sio ya kwangu.
The way I am and what I'm seeing doesn't belong to me.
Sikiliza nikwambie, uzuri ulionao haujalishi uzuri ulionao ndio matokeo ya mafanikio ya maisha yako.
Listen, your beauty, it doesn't matter that your beauty is the result of your life. No.
Haijalishi ubaya ulionao ndio kwamba hujaolewa.
Your ugliness doesn't mean that the reason you're not married.
Wapo watu wabaya wenye sura mbaya na wanafanya mashindano duniani kutafuta wabaya, na wanasema pana, mimi nimeonewa, mimi ni mbaya sana, kwa nini hamjanipa pointi zangu?
They are ugly people with very bad faces. And they compete in the world to look for ugly ones. And they say, no, I have been despised. I am very ugly. Why haven't you given me my points?
Kweli si kweli?
Is it true or not true?
Jamani, kweli si kweli?
Is it true or not true?
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Give Jesus a good clap.
Daudi akaanza kulia, akaconclude sasa, akasema nitamwimbia sasa Bwana, nitamtukuza kwa sababu ametukuka.
David wept and he concluded. He said, I will sing to the Lord. I will exalt you because you are glorified.
Manake Mungu anachohitaji kwa mtu ni mtu aelewe kwamba huyu Mungu alichosema toka uumbaji cha Mwanzo sura ya kwanza mstari 26, Biblia inasema Mungu akaumba binadamu akamwambia tawala.
Meaning God, what God wants from someone is for you to understand that this God, what he said in the book of Genesis, chapter 1, verse 26, the Bible says, God created man. He told him to have dominion.
Zile ndo baraka ambazo Mungu ameziweka toka misingi.
Those are the blessings that God bestowed since the foundation.
Amekuja katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Paulo anasema Mungu ametubariki na baraka zote za rohoni na za mwilini.
In 2 Corinthians, Paul says, God has blessed us with all the blessings, spiritual blessings and the flesh blessings.
Hiyo ndo kauli ya Mungu ambayo Mungu aliitamka, kwa sababu ukiangalia vitabu vyote, kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya, ukiangalia hivyo vitabu viwili, kauli zote zinajirudia.
That is the speech of God that God had declared. Because when you look at all the Bible, the Old Testament and the New Testament, when you look at this Bible, all the both speeches repeating themselves.
Mungu akisema huku, mitume wana confirm.
When God speaks here, apostles confirm.
Sema haleluya.
Amen.
Paulo anasema Mungu ametubariki na baraka zote za mwilini na za rohoni.
Paul says, God has blessed us with all the spiritual blessings and the physical blessings.
Na kule katika kitabu cha Mwanzo amesema mwana tuumbe sasa mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ili atawale.
And in the book of Genesis, he said, let us create man in our own image, in our likeness, to have dominion.
Manake amekupa power ya kuwa na nguvu ili uweze mambo yote duniani.
It means he has given you power to be powerful, so that you can be able to do